Da, pole sana mwanangu kwa kilichokukuta.
Oh, mwanangu, kumbe na umesikia hili dili?
Nilisikia toka zamani, sema sikupata muda wa kuweza kuja.
Ah, mwanangu, kilichonikuta namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri mwanangu. Yaani nilikuwa nakufa kama ulivyosikia. Da. Kia Mungu.
Mwenyewe nilivyoambiwa eti kuna mwanangu kaumizwa huko. Nikasema mwanangu gani tena? Kabidi nitafute maelekezo ya hela ili nije maskani kwenu nikuangalie unaendeleaje hali yako ni tuweze kusogea na maisha mengine.
Sema ndio hivyo mwanangu, kama ulivyosikia, yani kilichonikuta ndio hivyo, nilikuwa nakufa. Lakini Mungu amenisaidia sasa hivi naendelea vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Hebu mwanangu nielezee ilipokuwa kwaje mpaka jamaa akufanyia hivyo.
Ah, ni story ndefu lakini naomba tu nikusimulie mwanangu, sababu nilikuwa naenda kufa kabisa. Siku hiyo tu nimeshuka madukani hapo, nikaa kwenye mishemishe zangu, nikakutana na mtoto fulani hivi mkali mkali, lakini nikaona nirushe vesi. Kwenye kurusha vesi pale, tukawa tumesimama naye, kumbe yule ana mtu wake. Sasa yule mtu wake ana rafiki yake. Sio yule rafiki yake alivyonikuta nimesimama naye pale, sikapeleka maneno kwa yule mshikaji. Yule mshikaji siku hiyo niko tena kwenye harakati zangu sasa. Natembea zangu niko busy na phone, nashtukia we dogo njoo. Eh, brother shida nini? Eti njoo wewe ndo unatoka na demu wangu. Ah, sema mimi brother, mimi demu gani natoka naye brother? Eti wewe unamjua huyu demu? Si nini nini? Yakawa maneno tantalila nyingi. Wakaanza kunikimbiza. Kunikimbiza, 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 ndio hivyo kasikia mwanangu. Nikafika nikang'olewa meno mwanangu. Mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ah, naendelea vizuri. Nimetoka tu hospitali juzi juzi mwanangu.
Hivi mwanangu, kisa demu ndo jamaa kuumiza hivyo au?
Kwa mwanangu mwenyewe nimejifunza, yani mambo ya kupaparikia mademu ambao nawakuta njiani. Nimejifunza kabisa. Yani mambo ya mapenzi sasa hivi sifagilii kabisa ndugu yangu. Yaani kwanza wewe nakuhurumia yule demu ambaye ulikuwa unatoka naye yule. Achana naye kabisa, sija kawa na mtu wake na ukafanyiwa hivyo mwanangu.
Mwenyewe demu nishamwacha mpaka sasa hivi tunaongea na nishamwacha.
Yaani mambo ya mapenzi mwanangu sasa hivi tusifagilie kabisa mwanangu. Kama tupige dili madili kweli ili tupate fedha mwanangu, unaelewa?
Maana siku hizi mademu wenyewe wauni.
Tena kama yule muuni ambaye alikuwa na yule jamaa yule mshikaji ambaye amenifanyia hichi kitendo. Acha kabisa mwanangu. Aisee, siku hizi watoto wameharibika.
Odi. Oa. Oa beach boy. Eh? Oa.
Wewe.
Vipi tena mshukuru unashtuka shtuka nini mwanangu?
Karibu.
Pita sasa huku mwanangu, sasa karibu ninge nani mimi mkeo.
Karibu.
Unajikoesha kitu gani sasa mwanangu?
Moshi.
Moshi au piki? Vipi? Wasikia? Shikie kwanza hivi.
Hata hapo bwana.
Shika hivi nini niweke wapi ndo niweke imekuwa mswaki niweke hapo juu. Wewe umekuaje? Shika hivi. Kinombo nini? Shika. Kwanza ni gechi gangu. Hapo nataka kuleta miayusho kwenye pege langu wewe.
Zile nguo ambazo ulisema unaniletea za sare sijui za kazi.
Kwani hazifanani?
Sasa hizi nguo gani sasa? Sasa hizi wanavaa kazi gani sasa? Kazi gani ya kuvaa niende kazini nimevaa hivi?
Wasikia babu, sawa? Piga nguo tuondoke.
Hii hata kama ungekuwa wewe hii hapa hizi. Sasa kazi gani na wanavaa nguo za hivi ndugu yangu? Tutakosa wateja sasa kama tutavaa nguo za hivi.
Hiyo kampuni unaijua unaisikia. Au utakuleta miayusho. Ingia ndani, badilisha kodi tuondoke.
Ah.
Hizi nguo siwezi kuvaa.
Au vipi? Wewe unakataa mwanangu kwamba huwezi kuvaa, si ndio?
Shika hizi nguo, mimi siwezi kuvaa nguo za hivi.
Oa, usinizingue. Alafu muda unaenda, muda wa kazi mwanangu. Huu ni muda wa kuokota makoto na lii makoto, si unajua? Ingia ndani, badilisha kodi tuondoke.
Sasa kazi jamani.
Wewe kama unataka kunigizia sasa.
Shika bwana.
Oa, ingia ndani, badilisha kodi tuondoke mwanangu, subiri hapa.
Usininyanyase, hapa ni kwetu najua. Hapa ni kwetu.
Kwa kama ni kwenu, mimi naishi hapa. Oa, choma ndani mwanangu, utakuzimikia sasa hivi mwanangu, vipi?
Sasa unanipigia kwetu.
Ondoka ukavae nguo. Kwenu kwenu mimi mwenyewe na kwetu. We boga si nini huyu mshamba wapi huyu? Wewe umekaa wapi wewe mwanangu? Oa we. Oa we.
Namalizia.
Ndo nini sasa?
Ah.
Ona sasa. Vibanio vyako wanaturingishia sisi. Wewe mwanangu ndezi, wewe mwanangu wewe. Kwanza hii hapa ipigilia hapa hivi kwanza ikairada.
Yenyewe haitoshi suruali.
Kwa mimi kakununulia mkanda huo. Oh, utafungia manila hiyo. Sawa.
Haitoshi suruali, hainitoshi.
Shuka hapo chini nikukadiria hapo hivi chapo. Hapo si ududu. Hapo tunaingia kwenye mitikasi. Ushanipata? Au usinikunjie sura.
Sawa.
Tuondoke. Tuondoke mwanangu. Mbona tembea kinyonge? Kwanza pinda. Oa we.
Sasa hapa tumekuja kukufundisha ile kazi tuliokucharatia kule.
Ah.
Usilete miayusho.
Sasa kazi gani hiyo jamani, ambao tumekaa hapa muda wote? Mimi nikajua hata tutakuwa ofisini, mnanivalisha nguo za hivi, mnakuja kunikalisha hapa. Sasa hapa tupo kazini kweli, kazi gani sasa?
Basi yako natuuliza. Maana nini sasa? Hapa Bunda.
Bora ningerudi hata kusukuma toroli tu.
Kwanza sasa hivi ungekuwa unapigwa jua huko nini, umekakamaa, si unajua zile.
Sasa ndo kazi gani sasa hapa tumekaa tu? Hatujaingiza chochote. Mmesema 100,000 kwa siku tunaingiza.
Hauitaki au?
Kwa hiyo siku nimeshaisha hivyo, si ndio?
Hata kama.
Wewe tula usikilizie.
Oh, asikia. Bunda hivyo hivyo mwanangu, mwenyewe hapa nanenga afu sielewi. Alafu dakika za mwisho hapo na wewe.
Oh, simama hapo. Simama. Oh, mamkali. Sema naye.
Wasema naye huyu hapa anakusubiri.
Sasa nasema naye nini sasa?
Wewe umemsubirisha huyu hapa na nani? Mteja mwenyewe ndio huyu hapa.
Nyie ndio mmemuita. Sasa mimi nasema naye nini? Mtu mwenyewe simjui. Mimi nasema naye nini?
Anazingua huyu. Mteja huyu hapo, bonga naye.
Sema naye.
Acha unyonge mshikaji wangu.
Sasa kusema naye mimi sielewi sasa lugha zenu hizo.
Bwana tazesheni huyu boya wako huyu.
Kwani bamkali ambacho hujakielewa hapo nini? Sema naye.
Yaani huyu mteja akiondoka maana nakuzima wewe.
Sasa Sasa mimi jamani nitaondoka sasa.
Akiondoka huyu nakuzima.
Mnielekeze jinsi ya kusema naye sasa mimi jamani. Sasa mtu ndo namuona leo nasema kaka vipi? Ah, nimesema naye sasa.
Hapa tunakaba.
Ah,
kachukue vitu vyetu hapa tuondoke.
Sasa ningesema sasa.
Baridi ushaelewa, nenda. Acha kupoteza time.
Sasa nimewakosea nini kijana wa watu?
Chukua vitu vyetu tuondoke. Chapu fanya advance
Sasa mnielekeze sasa nikafanyeje?
Baridi. Unafika pale unaomba mizigo yako tunaondoka.
Yaani kukaba.
Simple.
Ah.
Like that.
Naomba mizigo. Naomba mizigo.
Gani hapa ninayo?
Simu.
Simu yako hii. Eh?
Leta simu. Mimi namba ujue, leta simu.
Wewe namba gani mwanangu?
Tulia.
Bora mnyonge.
Sheti ni mnyonge nani yako bibi yako huyu? Tulia. Wa babu tulia.
Si waone.
Si
Si waone, leta simu.
Mali yako wewe.
Leta simu hapa.
Mwanangu
Wewe tulia. Tulia.
Ngoja niseme naye.
Wasema naye hapo tuondoke.
Oh, leta simu, mimi muuni.
Baridi hapa chukua.
Mi namba.
Hapa chukua.
Mi namba ujue. Leta simu.
Atakaje wewe atakaje? Mpe simu. Tulia, mpe simu. Toa simu hapa.
Toa chini. Si namba. Si wauni.
Kitobo nini? Chafua. Chafua. Siku nyingine sio unakaba hivyo mwanangu kishamba hivyo, sio unakabaje sasa hivi.
Sasa jamani, jamani, si nimemkaba na nimeweza jamani. Wanakabaje kwani?
Afu huu sijui basi yako jao.
Hapo umekaba, umepapasa.
Sasa mtu anakabaje tu hivi? Afu anayumba yumba kama vile mzee. Oh mwanangu wewe, hizo pigo jao. Hizo pigo kazipeleke kwenye maji huko kwenye mkokoteni.
Basi
Sawa.
Basi sawa, tutaonana hata kesho. Mimi naenda.
Leta hii tambo hii. Leta hiyo tambo nini?
Poa.
Sasa nimemkaba mimi.
Vipi?
Pia tuondoke. Kwanza kazi ishakushinda tu saule. Tuondoke, chukua begi lako leo sijui ndio mkoba wako. Wewe umenizingua leo.
Kwa hiyo sasa tunaenda kuiuza au?
Twende.
Hivi mwanamke. Yaani mimi napambana, yani mtaa mzima na wananijua kwamba mimi nakupambania wewe, afu dakika za 90 unakuja kunizingua. Yaani muda huu tu yani umeshaanza kunicheat tayari mama.
Mimi?
Kwani hapa mimi naongea na nani?
Mbona mimi sijafanya kitu?
Kwa hata kuniambia yani habari nazisikia mtaani wauni wangu wanaletea mikesi kibao kuhusu wewe, wanasema uongo au?
Lakini mbona sijafanya kitu cha ajabu? Kitu gani hicho?
Ya Mungu. Yaani unajua yani mimi sometimes nashindwa kuelewa, yani sijui nikuweke kwenye upande gani yani.
Ah, wewe unatakiwa uniambie moja mbili tatu, umefanya hichi, umefanya hichi, hivyo ili nikuelewe.
Hoja kuta na mshikaji umesimama naye.
Mshikaji yupi tena huyo?
Unajikataa yani.
Oh. Nakumbuka kama juzi kuna mtu nilisimama naye. Lakini hakuwa na lengo baya kwangu, sio kwamba alikuwa anitongoza.
Kwa hiyo mimi kipindi nakuja kwako nilikuwa na lengo baya, si ndio?
Yule jamaa mimi alikuwa ananiuzia njia, ndo kwenye harakati za kumuelekeza ndo akatokea yule rafiki yako yule. Sasa ndo nahisi huyu ndo atakuwa amekwambia hizo mambo. Mimi sijui.
Ah. Kwa hiyo yani wewe siku hizi unaizua njia, wewe ni mwenyekiti wa mtaa, si ndio?
Kwa nini simuelekeze mtu jamani? Mgeni.
Kwa mimi hizo pigo zako sizipendi. Na kila siku nakwambiaga. Yaani pigo za machejo waga sipendagi kwenye kitaa changu yani. Subiri sijui umeshanipata. Yaani mimi ninavyotoka mitikeli na washikaji zangu, oh mara sijui dada mara nimekuta demu wako pale. Oh mimi dharau sipendi. Na kila siku nakukadiria hizo kodi, mimi sipendagi hizo maswala. Umeona? Wewe kama unanichiti nichiti tu hivyo mimi nijue. Au vipi? Au nipanigilie kwamba ba mtu mimi nakuchiti, mimi nikae mazingira masafi.
Bwana mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa nini nikufanyie hivyo sasa?
Yaani saa zingine unataka mambo ya makiwashi kweli aisee.
Wewe unamwamini huyo rafiki yako?
Sio kama namwamini kihivyo, yani mimi ile tunajua tena. Yaani kila mmoja na maisha yake.
Unamwamini ndio maana umekuja kuniuliza.
Baridi tu ya uwe. Kama vipi tusebenzi. Lazima ujitetee wanawake bana, kwa mambo ya kujitetea. Mpo yani mpo ready. Yaani hamjambo etikeli, si ndio?
Kwa hiyo unaamini?
Baridi mambo yetu ondoke. Yaani mimi nimekuita hapa tuje tuyazungumze. Si ndio? Au jao.
Sawa.
Kwa bado tunaingia maskani au?
Poa.
Tuondoke sasa. Sio kwamba eti tuondoke hapo na kimya.
Wenyewe. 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 Ah, familia. Ah, vipi?
Kumbe umepumzikia huko bro, nagonga hodi kule. Ah. Asema unafaidi bro. Kuna kivuli, mandhari kali. Wewe unaniambia kizuri kwa ndugu yako bro.
Sasa ndo nikwambia uje kwenu hakuna feni mpaka nikwambie bwana njoo kwetu kuna kivuli. Alafu nakuja tu mwanangu unaniamsha.
Sema nini vipi leo hujaingia job?
Ah, sijaingia ndugu yangu. Alafu sichokujua zile kazi ngumu kusukuma toroli. Sio mpaka kila siku sukume toroli.
Ah, mwenyewe nikashangaa mwenyewe nikipigaga tu ruti mtaani. Migongo ndio hiyo yani mwili wote, yani sielewi.
Eh, kwa hiyo kwa wiki hata ukipumzika mara moja mara mbili sio mbaya.
Sema nini ngoja nifanye kupumzikia hapa bro.
Kwa hiyo na wewe umekuja kulala kwetu.
Kwani kuna chochote kitu nataka unipe kipo ndani?
Wewe lala bwana, chochote kitu umekiandaa.
Maana na njaa kweli bro.
Una njaa ndo uje ule kwangu bwana. Wewe tulale tu. Eh. Usinijambie sasa.
Ah, mimi niko vizuri. Wazungu wanasema don't worry, we got it.
Gari.
Kama ni baya jana sikupata muda wa kuja tena.
Ama kweli da.
We. Nini sasa?
Kama bwege.
Mnakimbia kimbia nini sasa?
Hamna shida brother, shida.
Kwa vipi hapa? Kama kaa.
Bodi.
Ududu.
Kweli.
Ukweli.
Kama mtaalamu. Hapo mbona kama mlikuwa mnakimbia?
Kwa nafanya mazoezi tu ya kukimbia kimbia.
Mazoezi?
Mazoezi au vipi?
Mazoezi gani mwanangu na vijeji hapo mmevaa sijui vikoba sijui ndio vikroksi. Mazoezi gani sasa hayo mwanangu?
Kwa kimbia kimbia tu blaza.
Au vipi? Kwa heshima.
Blaza.
Tulia basi.
Ah, blaza.
Mbona kinyonge?
Uonevu blaza wangu blaza.
Tula basi.
Blaza, unajua mpaka sasa hivi bado natumia dawa.
Mshikaga hapo. Kwa kama unatumia dawa nikakupatia zingine au nikubutue tena mwanangu mdomo tena huo.
Blaza, samehe.
Fresh.
Kwa kwanza soma naye huyu hapa mwanangu. Unajua zile? Umekaa kinyonge nyonge tu mwanangu hapo.
Kuna chochote blaza.
Tula hii vipi?
Vipi nini shida wewe mbona ina mainama au una uchungu?
Hamna shida blaza, hamna shida.
Kwa unavaaje kofia hivi mwanangu afu mimi sina kofia?
Kitambaa tu,
Unatembea na leso.
Hiyo kofia ndo nataka nayo mtaani blaza.
Ah, dem.
Wakausha. Eh?
Kepu yangu hiyo sasa kukimbia jua.
Mbona kama unaniweza?
Kepu gani mwanangu? Ile kepu lenyewe kama la kuzila uchafu mwanangu, alafu unakuja kulielimisha hapa ile kepu. Kepu nini? Unaharibu sifa za kepu mwanangu, tulia. Sasa nipangie basi iko ile.
Lakini sijavaa kitu chochote ndani blaza.
Wewe unataka kufanya nini? Eh? Huyu mshamba vipi tena huyu?
Kaa bwege.
Eti kanakimbia. Wewe umetuwaza sana mwanangu au vipi? Wewe ndio umebakia kiteshi.
Utapakwa wese.
Sina blaza.
Tulia. Twaga kodi ya juu. Ona nini sasa hapa? Ona nini sasa?
Baba, majuzi nimechukua tambo yangu blaza, nitakufanya nafanya tabia hapo.
Poa mwanangu. Naona chini kuna Ferrari.
Oa, toa basi hizo kodi za chini mwanangu.
Sasa blaza, nitatembeaje peku blaza?
Oa, usiniletee undezi. Yaani mimi mwenyewe ndezi vile vile, alafu nishaka kufaga mwanangu nikazikuaga, si unajua zile. Eh, hapa mwenyewe unaongea na maiti, ninge iko bazi.
Blaza, nitatembea peku blaza.
Afu yaani huyu mwanangu yani vua kobazi hizo mwanangu, afu situmbea.
Tazao.
Mshikane huyo.
Na kuna muda mimi nafikiri kwa na wewe, na kuna muda mimi nakupenda mwenyewe, nifanye nini warudi nielewe. Na
Ayo mkaka, mambo?
Poa dada, mambo?
Safi, niambie.
Safi mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Mbona umechangamka hivyo?
Ah, mi ndo nimechangamka, ndo nilivyo. Wewe kaka mzuri, cheki ulivyopendeza, handsome na nguo yako na kidonti chako. Ila kaka, mimi nisizunguke sana, nataka nikuchane live. Mimi nataka kukupenda yani.
Yaani unanipenda?
Ndiyo. Ah, yani unaona ulivyo na kidonti chako jamani, mimi nakupenda na
Yaani dadangu, mimi niwe mwazi. Haki ya Mungu. Sijawahi kutongoza demu yoyote, yani niwe mwazi kabisa, sijawahi kutongoza demu yoyote.
Kweli.
Akanikubalia. Yaani mtu wa mikosi.
Hamna bwana, hauna mikosi, ndio imetokea hivyo. Mimi nataka kukupenda, naomba tu nikubalie jamani.
Yaani mimi nishakubalia toka zamani.
Achana na habari ya mikosi bwana, mimi nataka kukupenda wewe, elewa tu nimekupenda.
Kweli unanipenda?
Kweli nakupenda.
Ah, mna mimi nishajua. Hii ni ndoto.
Sio ndoto.
Yaani naota ni kiss kama sio ndoto.
Haya, sio ndoto kweli.
Ah, ni kiss. Sio tu nipige kofi. Oya. Mimi nilijua tu sio kweli. Sasa mwanangu, mbona kama tunaamshana kwenye ndoto? Mbona unaniamsha? Yaani mtu ameshaanza hadi kunikubalia. Hii mikosi au nini bro?